This weekend Chelsea wanacheza na West Ham, na unajua mara ya mwisho walipatana, hey, West Ham walikula mukono 1 2 3 4 5 tano tano. And of course ukiangalia West Ham this season hawajakuwa vizuri sana. Kama sasa ukiangalia their last three games ndio wameshinda, but kabla hizo three games ilikuwa ni massacre, kichapo kichapo draw, kichapo kichapo draw, kichapo kichapo draw, ilikuwa mbaya kabla hizi game tatu za mwisho ambazo wameweza kucheza kwenye Premier League na vile vile kwenye kombe la FA ambapo walishinda Sunderland na pia walipiga Tote. So Chelsea na wao Liam Rosenior anashinda shinda, amekuja vizuri. Rosenior amekuja vizuri sana manake I think their last four games hawa vijana wameshinda. Chelsea wameshinda shinda. But watu wangu wa Chelsea, of course Chelsea inapewa upper hand kuweza kushinda hii game. Chelsea inapewa upper hand. Lakini hii ni derby ya London. Hii ni derby na mnajua vile derby inakuanga, of course mnajua derby vile inakuanga. Nuno Espirito Santo, hizo game tatu ambazo ameshinda, I think kuna vile vijana wamekuwa na morali ndani ya timu. Kuna vile tu wamekuwa na morali kwa namna fulani. So Chelsea lazima mchunge sana. Msipokaa rada, watu wangu wa Chelsea, msipokaa rada, Nuno Espirito Santo anaweza pita na nyinyi vibaya sana. Of course najua Chelsea mko poa, mnajiamini pia nyinyi, but hizi game, hizo win tatu ambazo West Ham wamepiga, vile wamekuwa vibaya, walikuwa wako vibaya, zinaweza wapea moral na ushangae wakipata hata ka draw, na wakipata ka draw italeta raha sana.